Inaweza kuleta madhara katika jamii. Kwa hivyo sisi kama watengenezaji tunayo wajibu, wala sio ombi, ni wajibu. Pale ambapo inatolewa elimu yenye viashiria kama hivyo vya kuelimisha watu, huwa tunapenda kushirikiana na taasisi kama hiyo. Kwa hivyo basi, tulipopata taarifa kwamba Kamanda Cup inakaribia kuanza, sehemu ambayo inakusanya vijana wetu waendesha bodaboda kwa njia ya michezo, tukasema hiyo hakika ni platform nzuri kwetu sisi kushiriki ili tuweze kutoa elimu kuhusu unywaji kistaarabu, na hususa kama mnavyoona kampeni yetu tunasema kwamba inawezekana usinywe na kuendesha, inawezekana. Kwa nini ulazimishe kuendesha wakati umekunywa hata kama ni chupa moja? Hatukubali. Tunasema kwamba inawezekana.
Ni heshima kubwa sana kushirikiana na nyie watu wa Serengeti Breweries, kwa sababu tulipowafuata na kuambia kwamba tuna tukio kama hili la kuorganize vijana wetu kupitia michezo na tunaomba sponsorship yenu, hamkusita hata mara moja, na kama ulivyosema kwamba mna historia nzuri kati ya Serengeti Breweries na jeshi la polisi katika eneo hili la road safety. Kwa hiyo mliona kwamba ni eneo muhimu sana na nyie lazima mnyoshe mkono wenu kutusupport jeshi la polisi katika mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Tumeamua hasa kuwachagua kundi la vijana wa bodaboda na bajaji kuwanusuru kwa sababu kwanza ni kundi kubwa, lakini pia ndio victim wakubwa wa ajali za barabarani. Kwa hiyo watu wa Serengeti Breweries mkasema kwamba muungane na kikosi hiki cha usalama barabarani kupambana dhidi za ajali za barabarani, lakini pia kunusuru maisha na viungo vya vijana wa bodaboda, lakini pia kunusuru maisha na viungo vya abiria wanaowabeba. Kwa hiyo tumeamua tulu hii tuipitishe kupitia kundi la bodaboda. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba kampeni za namna hii zipo nyingi na tumezifanya mara kwa mara tukiamini kwamba unapoamsha awareness kwa jamii, basi wenyewe watajua sheria na kanuni za usalama barabarani, na vijana wa bodaboda na wenyewe tukiwafikia, bila shaka watazingatia sheria na kuzifuata, na mwisho wa siku kuepuka ajali za barabarani.
Taarifa. Kwanza ningependa kutambua ushirikiano ambao tunapata kutoka Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani chini ya kamanda. Kusema kweli, Serengeti imekuwa ikifanya kazi nyingi katika kuhamasisha watu, lakini tunaona tukiwa peke yetu hatuwezi.
Sema kauli mbiu, inawezekana ukanywa na ukawa salama ukaendesha salama, lakini inawezekana ukapanda pikipiki ukiwa umevaa kofia ngumu wewe na abiria wako, lakini usikubali kuwa kipusa cha nyama ukaitwa mshikaki. Inawezekana yote hayo.
Inawezekana.
Sasa kwa ajili hiyo mashindano haya tangu yameanzishwa, elimu imesambaa kwa kiasi kubwa sana. Tunaona mafanikio yanajitokeza, lakini hii ni kutokana na ushirikiano wa wadau kama Serengeti Breweries katika kuhakikisha elimu inawafikia kundi kubwa la watumiaji wa barabara, si pikipiki peke yake, lakini watumiaji wote wa barabara kwa ujumla wanapata elimu ya kutosha na elimu inasambaa kuhakikisha ajali zinapungua.
Tunaona kwamba ajali za bajaji zinazidi kupungua. Wenyewe ni mashahidi, zamani kulikuwa na wodi kabisa zimetengwa kwa ajili ya waendesha pikipiki, tunaita wodi ya bodaboda, lakini siku hizi nafikiri wodi hizo pia zimefungwa, zinapokea watu wa ajali mbalimbali. Ina maana kwamba elimu hiyo wanaipokea na wanazidi kuhamasika kufuata sheria na kanuni za barabarani. Kama ulivyosema, wavae kofia ngumu, wasipakie mshikaki, wawe na driving.
Ustaarabu wastani. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakunywa maji sana hairuhusiwi kwa sababu ana dilute system yake ndani. Kwa hiyo kila kitu lazima kuwe kuna ustaarabu. Tumetumia kampeni ya Inawezekana kupitia kinywaji chetu cha Serengeti Premium Lager kwa sababu tunajua ndio kinywaji chetu kinachoongoza, kinapatikana kwa watu wote. Sio kwamba vinywaji vingine hautakiwi kunywa kiustaarabu, hapana.
Halo, halo, halo. Niwaombe tafadhali tuelekee kwenye meza ya chakula.
Tunaamini kwamba inawezekana ukawa wewe ndio mlinzi wa kwako binafsi na watu waliokuzunguka, ili uweze kuwa nguvu kazi ya nchi, ili uweze kuleta kipato kwa familia yako, ili uweze kujiajiri.
Niwaombe tuelekee kwenye meza ya chakula.
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza awali ya yote niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nipende kutoa shukrani sana kwa upande wa jeshi la polisi, kwani jeshi la polisi na waendesha bodaboda na bajaji tulikuwa ni wahasimu wakubwa, lakini tuliona wametusogelea karibu, tumekuwa tukipata elimu, na katika hizi elimu tunazidi kutoa elimu. Madereva tuzidi kuvaa kofia ngumu, tusipakie mshikaki, lakini bado wako wachache ambayo wanafanya hivyo. Sasa kwa kupitia elimu hii bado tunawakataza kwamba wasiendelee kufanya hivyo, kupakia mishkaki. Kwani ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi ukienda Muhimbili gharama za operation ni kubwa sana. Baadhi ya madereva bodaboda hawezi kuzimudu kuzilipa. Kwa hiyo inakuja kuweza kutokea mpaka ili sasa mguu wako usioze lazima upunguzwe kiungo. Sasa ukipunguzwa kiungo bado huwezi kufanya kazi ya bodaboda, ina maana utatafuta kazi zingine mbadala. Kwa hiyo
Mwenyezi Mungu kwanza kwa mimi leo kualikwa katika mkutano huu, kwa sababu mimi pia ni balozi wa bodaboda Tanzania na napambania sana ndugu zangu wanaoendesha vyombo vya moto vya aina ya pikipiki, kwa sababu Tanzania hii wako wengi sana wanaoendesha bodaboda na tunazitumia kwa wingi kutusafirisha kutoka safari za hapa na pale. Lakini kikubwa mno nilisapoti jeshi la polisi katika walivyosema kwamba tutii sheria bila shuruti. Kama tukiiwa tunazingatia kuvaa elementi, kama tukizingatia katika bodaboda yako ukiwa na leseni, na pia kuto kupakia mishikaki, kwa sababu unapakia mishikaki unakuta dereva amekaa mbele kwenye tenki ile ya pikipiki, nyuma amepakia watu watatu, watu wanne. Wanasema ukituma tuma na ya kutolea. Sasa ile ni tahadhari, sio kinga, ile ni uhalifu kwa dereva wa bodaboda. Kwa hiyo kwa Watanzania wengi nilikuwa naomba mimi kama balozi wenu wa bodaboda tuzingatie vile vinavyohitajika kwenye bodaboda, kisha umevaa reflector, kisha umevaa elementi, kofia ngumu, na hata abiria wako pia umemvalisha elementi, na kwa usalama wa pikipiki yako barabarani. Usipokee simu ukiwa unaendesha pikipiki, usiendeshe pikipiki ukiwa umelewa. Hivyo vitakusaidia sana kuepusha maisha yako, kuyasogeza mbele zaidi, kwa sababu hatutegemei kusema kwamba hivyo vitu vyote vitakusaidia katika upande gani. Tunategemea sehemu kubwa zaidi itakutegemea wewe kuwa mtu kazi tu, kama unafanya kazi yako na unatimiza mahitaji ya familia nyumbani. Kwa hiyo tii sheria bila shuruti. Sina mengi ya kusema. Bodaboda wote wa Tanzania, balozi wenu nawasisitiza tuvae elementi, tuzingatie sheria barabarani, tuvae reflector na tuwe na
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.